Wakulima wa zao la korosho nchini wametakiwa kuacha tabia ya kuchanganya mawe na mabibo yaliyokauka katika korosho ghafi ili kuongeza uzito, kwani kwa kufanya hivyo wanashusha ubora wa zao hilo. Hayo yameelezwa na mkurugenzi wa masoko na ubora wa korosho kutoka Bodi ya Korosho nchini CBT, Ray Mtange, wakati akizungumza na wakulima wilayani Tandahimba mwishoni mwa wiki.
Tumelalamikiwa sana na wanunuzi kutoka Vietnam. Ushahidi upo, tumekwenda kule tumeona kweli korosho kutoka korosho yetu ina mawe, lakini pia ina mabibo ambayo yamekaushwa huku maarufu kama kochoko. Wakulima wamechanganya mle, lakini ni jambo lile si zuri, linaharibu soko la korosho yetu ambayo inaaminika ndio bora duniani kote. Kwa hiyo tumekuja kuwasihi wakulima wasichanganye korosho na mabibo na mawe, hiyo ni korosho tu safi iliyokaushwa.
Hata hivyo, baadhi ya wakulima wamekiri kuwapo kwa udanganyifu huo unaofanywa na baadhi ya watu wasiokuwa waaminifu kwa lengo la kujipatia faida na kuomba mamlaka husika kuwachukulia hatua pindi watakapobainika.
Niwaombeni wakulima, kama ni kweli tunahitaji tupate korosho endelevu, tuhakikishe korosho zetu tunaziweka kwenye ubora. Tukiziweka kwenye ubora, nina uhakika bei lazima itakuwa mzuri. Lakini kinyumecho, hawa Wahindi au wafanyabiashara wanafidia mapengo ya mawe na kochoko. Kwa hiyo niwaombe pia hata vyama vya msingi, na waombeni sana. Sisi wakulima tuna matatizo, lakini afadhali mtudhibiti ili tupate pesa nzuri. Ziangalieni korosho.
Hili huwa linajitokeza, lakini ni mara chache, na kwa baadhi ya watu ya tamaa kutaka kuongeza uzito au thamani ya pesa yao zile kilo, ili waweze kupata thamani ya pesa ambayo inafanana na mtu mwingine. Lakini inakuwa ni kwa watu ambao mara nyingi, nasema asilimia kubwa, wao si sehemu kubwa sana ya wakulima. Mtu kama mimi mkulima ambaye najiamini kwamba naweza kulima na naweza kuendeleza zao la korosho.